Ukaenda Kenyatta, daktari akakuuliza nani alikupea hizi dawa?
Nani alikupea hizi? Nikamwambia hizi nimepewa Thika. Sasa akaniambia ulikuwa unatibiwa wapi? Huko Kasarani, nikatumwa Thika. Thika sasa nikaomba referral, ndio maana niko hapa. Yule nasi naye, unajua kuna manasi ni kama walikuwa wanafaa kuwa polisi, I think.
Yes.
Yule naye aliponiona aliambia mke wangu, hii ujitayarishe. Hii tunakata hii. Hii haiwezi pona.
Kenyatta.
Na ni nasi, si daktari.
Kenyatta.
Yule nasi yule wa kwanza alisema hii ni ya kukatwa.
Yes, yes.
Sasa wakanibook nikalala. The following day surgeons wamekuamukia.
Wangapi?
Surgeons wanakuja watatu, pigeni picha haraka tujue. Wakachukua damu sample, wakasema ile bacteria iko hapa very severe.
Oh.
Wakasema hii inahitaji dawa za bei kweli kweli. So nikapewa antibiotics zilikuwa za bei kali sana. Ikaanza kuwa sasa baya zaidi. Mguu mwenyewe sasa ikaturn black.
Mguu yenyewe sasa.
Kutoka hapa kwa magoti, mguu sasa ni black yote.
Yes. Kwenda chini.
Na imekuwa sasa iko na scales, zinaanguka hivyo.
Guy.
Nywele yote kwisha. Sasa yule surgeon mmoja akakuja akaniambia, mtumishi wa Bwana, tunakupenda lakini hii inaenda.
Ati hii inaenda.
Wacha. Hey, wewe Bishop ni comedian. Wacha tupate break, tunarudi muda tu sio mrefu.
Radio Citizen.
Radio.